Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Urumuri, redio ya mashirika ya kijamii CCSCR. Na hii ni taarifa ya habari ambayo msomaji wake ni mimi Fabian Mwita. Karibu kwa muktasari wa habari hiyo. Tukianzia nchini Rwanda, huko Gatsibo, ni kwamba wananchi walalamikia huduma duni katika sekta ya afya. Rusizi kulifanyika msako mkali dhidi ya watoto wanaotoroka shule na kutafuta kazi. Kwingineko, Meja Calixte Sankara ambaye ni msemaji wa kundi la wapiganaji la FLN linalopinga serikali ya Rwanda aliwashauri wanajeshi kutohusisha raia katika vita, huku akiwaonya wananchi kutojihusisha katika kazi za kijeshi. Bi Ishimwe Yvette alitimiza ndoto zake za kufikisha maji safi kwa wananchi zaidi 6,000 nchini Rwanda. Na katika mkoa wa Kaskazini, viongozi hutoa vyeti gushi vya kuzaliwa kama kinga kwa wanaume wanaowapachika mimba wasichana wadogo. Katika tarafa ya Gakenke, wananchi wanaomba viongozi wanaohusika kuwarahisishia safari zao za kutoka au kuenda Musanze. Nchini Algeria, wanajeshi wamejitenga na rais wa nchi hiyo. Marekani, Wizara ya Ulinzi iliidhinisha dola bilioni 1 ili zitumiwe kujenga ukuta kwenye mpaka wa nchi hiyo na taifa jirani la Mexico. Nchini Tanzania, Rais John Pombe Magufuli aliwapa wachezaji wa timu ya kandanda ya taifa hilo zawadi ya shamba. Karibu katika habari zetu, na hii ni habari kamili. Idhaa ya Kiswahili ya Radio Urumuri, sauti ya wasio na sauti. Msomaji Fabian Mwita. Tukianza na nchini Rwanda, ni kwamba huko Gatsibo wale ambao ni raia wanaotegemea kituo cha afya cha Gakenke hawafurahishwi na huduma za afya wanazopata kutoka kwenye zahanati hiyo. Aidha, kiongozi wa kituo hicho cha afya alidai kuwa hali hiyo inatokana na idadi kubwa ya wagonjwa pamoja na upungufu wa wauguzi na madaktari. Kwa mujibu wa Radio Rwanda kupitia mtangazaji wake Niyonkuru Valensi, wananchi wanasota kidole kwa wahudumu ambao wanapuuza wagonjwa wakati wa kutafuta matibabu, huku wakitaja kuwa hata huduma wanazozipata katika zahanati hiyo haziambatani na pesa wanazolipia bima ya afya. Huku kiongozi wa kituo hicho Bwana Karasira akisema kuwa hakuna mgonjwa yeyote anayepuuzwa kama ilivyodaiwa na baadhi ya wananchi. Radio Urumuri. Katika eneo la Rusizi kulifanyika msako dhidi ya watoto wadogo wanaotoroka shule na kwenda kutafuta kazi ili wapate pesa. Watoto hao hufanyishwa kazi ngumu katika mikahawa, sokoni, kuvua na kubeba samaki na kazi zinginezo. Katika habari za Radio Rwanda kupitia mtangazaji Didier Ndichunguye, watoto waliokamatwa watarejeshwa nyumbani kwao, huko waliokuwa waajiri wao wakikabiliwa na adhabu kali ikiwemo kutozwa faini kati ya franga za Rwanda 10,000 na 100,000 Hadi hata milioni 1 kulingana na ukubwa wa biashara au kampuni iliyokuwa imewaajiri watoto. Kama alivyoeleza afisa wa leba katika eneo la Rusizi Bwana Habiyambere Frodoir, ambaye alieleza kuwa hata wazazi wa watoto hao hawatasazwa iwapo watapatikana na hatia ya kuwafanyisha watoto wadogo kazi ngumu. Katika msako huo ni watoto 25 waliokamatiwa katika maeneo walipokuwa wakifanyishwa kazi katika eneo la Rusizi na maeneo jirani kama vile Gihundwe na Mururu. Idhaa ya Kiswahili ya Radio Urumuri. Hii ni taarifa ya habari. Meja Calixte Sankara ambaye ni msemaji wa kundi la wapiganaji la FLN linalopinga serikali ya Kigali aliwashauri wanajeshi wa serikali ya Rwanda kutohusisha raia kama ngao ya kujikinga katika harakati za vita, huku akiwaonya wananchi pia kutojihusisha katika harakati za kijeshi kama vile kushika doria za usiku. Meja Sankara Calixte Nsabimana alieleza kuhusu mapigano ya hivi juzi ya Nyamasheke na Rusizi, huku meja huyo muasi akidai kuwa kitengo cha upelelezi cha serikali kimedorola, huku akidai kuwa kundi lake la FLN halina budi kushinda vita kutokana na kile alichodai kudorola kwa kitengo cha upelelezi cha jeshi la Rwanda. Na vilevile pia akaongeza kwamba katika jeshi hilo kumejaa tu uvumi, chuki na ufisadi, na akawatahadharisha pia wananchi kutojihusisha na kujichungia usalama, kwa kuwa hiyo si kazi yao, bali ni kazi ya jeshi la taifa. Tukisonga mbele katika taarifa zetu ni kwamba nchini Rwanda, Bi Yvette Ishimwe alitimiza ndoto zake kwa kuwafikishia maji safi wananchi zaidi ya 6,000. Yvette ambaye ana umri wa miaka 25 alijulikana sana wakati ambapo alituzwa na Malkia wa Uingereza Elizabeth wa Pili kama mmoja wa watu wenye umri mdogo waliochangia katika harakati za kubadilisha maisha ya wananchi wa eneo wanakoishi. Binti huyo anamiliki nchini Rwanda kampuni ya usambazaji maji safi inayojulikana kama Iriba. Kwingineko katika mkoa wa Kaskazini, viongozi hutoa vyeti ghushi vya kuzaliwa kama kinga kwa wanaume katili na watundu wenye tabia ya kuwapachika mimba wasichana wadogo. Katika jimbo hilo la Kaskazini kunasemekana kuwa wanaume ambao hushiriki ngono na wasichana wadogo na kuwapachika mimba huwa hawakamatwi wala kuchukuliwa hatua, huku mbinu za kuwakinga ikiwa ni kuwapatia vyeti gushi vya kuzaliwa ili kupotosha ushahidi. Katika habari yake, Pio Mbarushimana wa Radio Rwanda, mwaka jana wa 2018 watoto wenye umri wa miaka 18 idadi yao iliongezeka kwa wale waliotiwa ujauzito ukilinganisha na mwaka uliotangulia wa 2017. Ilidaiwa kuwa wasichana waliotiwa ujauzito pia huwawekea siri kubwa wanaume waliowadhulumu, haswa kwa sababu Wanawapatia usaidizi wa kifedha, na kwa hivyo huhofia kwamba wakiwataja watakamatwa na kufungwa, basi watoto hao watakosa misaada hiyo. Na inadaiwa kuwa wanaume hao wapo katika viwango vyote, wakiwemo viongozi na watu wengine wenye ushawishi mkubwa katika jamii, huku miongoni mwao wakiwemo wenye uhusiano wa karibu na watoto hao ambao wanapaswa kuwalinda. Gavana wa mkoa wa Kaskazini Bwana Gatabazi Jean-Marie Vianney aliahidi kwamba serikali inaenda kulivalia njuga swali hilo. Naye Bwana Sekanyange Bernard ambaye ni kiongozi wa shirika la kijamii nchini Rwanda alisema kuwa mbinu zinazoweza kutumika ili kukabiliana na swala hilo ni kuwasaidia watoto hao ili waache kutegemea hao watu katili. Wakati huo huo, Radio Urumuri ilimhoji Bwana Alois Simpunga ambaye ni mwanaharakati wa haki za kibinadamu na mwenyekiti wa muungano wa mashirika ya kijamii CCSCR, ambaye alifafanua chanzo cha dhuluma zinazofanywa dhidi ya watoto kwa jumla. Bwana Simpunga alisema kuwa familia ikiwa na shida, watoto ndio wa kwanza kuteseka. Bwana Alois Simpunga aliteta kuwa wazazi wa mtoto aliyedhulumiwa hawafai kuadhibiwa kamwe, kwa sababu itakuwa ni kuwatesa watoto hao kwa mara ya pili. Bwana Alois alieleza kuwa watoto hukubali kuhusishwa katika dhuluma hizo wakienda kutafuta chakula ambacho wamekosa kwao pamoja na kukidhi mahitaji mengine ambayo familia zimeshindwa kutimiza nyumbani kwao na hata shuleni. Bwana Alois alishauri serikali akisema kwamba serikali inafaa kuwapa watoto wote haki sawa, haswa ya kuwawezesha kupata chakula na vifaa vya masomo. Kulingana naye Bwana Alois, serikali inafaa kuwapa wazazi wote uwezo wa kuwalinda watoto wao, huku akidai kuwa serikali inachangia pakubwa kufilisisha wazazi ikiwatoza michango mingi na kuwapangia matumizi ya mapato yao yanayotokana na kilimo. Bwana Alois alitamatisha wasia wake akionya kuwa jamii ya Rwanda itakuwa hatarini katika siku za usoni, ukizingatia jinsi mtoto anavyopitia shida kwa wakati huo. Unaendelea kusikiza taarifa zetu za habari ya Radio Urumuri, idhaa ya Kiswahili. Katika tarafa ya Gakenke wilayani Muzo, wananchi wanaomba viongozi husika kuwarudishia huduma ya usafiri ili kuwarahisishia safari yao ya kutoka au kwenda katika wilaya ya jirani ya Musanze. Wananchi wa eneo hilo walisema kwamba basi iliyokuwa ikisafirisha watu ilikuwa ikiwasaidia pakubwa hapo mbeleni, lakini kwa sasa wanalazimika kufanya safari kati ya saa 3 na saa 4 ili wafikie mahali wanapochukulia basi la kuwapeleka wanakoenda. Kwa hivyo wanaomba serikali iingilie kati ili basi irejeshwe kuchukulia abiria kwenye maeneo ya awali. Nje ya nchi ya Rwanda ni kwamba katika Algeria wanajeshi wamejitenga na rais wa nchi hiyo. Mkuu wa majeshi ya nchi ya Algeria Tarehe 26 mwezi wa tatu aliomba mahakama ya katiba nchini humo kutumia kifungu cha 102 ili kumshawishi Rais Abdelaziz Bouteflika kuachilia mamlaka kutokana na hali yake ya afya inayozidi kudhoofika. Kauli hiyo ya mkubwa wa majeshi inafuatia msululu wa maandamano yaliyoshuhudiwa nchini humo kwa ajili ya kumshinikiza Rais Bouteflika asithubutu kugombea tena nafasi ya urais katika uchaguzi ujao. Tukiendelea na habari zetu huko Marekani ni kwamba waziri wa ulinzi aliidhinisha kuwa kitita cha dola bilioni 1 kitolewe kwa wanajeshi, kitengo kinachohusika na ujenzi, ili hela hizo zitumike kujenga ukuta kati ya nchi hiyo na nchi jirani ya Mexico. Rais Donald Trump wa Marekani alikuwa ameahidi ujenzi wa ukuta huo wakati wa kampeni zake za uchaguzi, lakini uamuzi huo haukuungwa mkono na bunge la Congress pamoja na chama cha Democrat. Ukuta huo una urefu wa kilomita 91 na mita 5 kwenda juu. Bwana Trump alisikika akieleza kuwa ujenzi wa ukuta huo ni muhimu kwa usalama wa taifa, kwani utazuia wale aliowadai kuwa ni wahalifu kuingia Marekani, na jambo ambalo lilithibitishwa na waziri wake wa ulinzi alipokuwa akitoa idhini ya utoaji wa pesa hizo ambazo ndizo za kwanza zilizotolewa kwa shughuli hiyo. Katika nchi jirani ya Tanzania, Rais John Pombe Magufuli wa Tanzania aliwapa wachezaji wote wa timu ya taifa ya kandanda kipande cha ardhi kama malipo kwa heshima walioiletea nchi yao kwa kupata tiketi katika mashindano ya Kombe la Afrika baada ya miaka 39 bila kushiriki michuano hiyo. Kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi, Rais Magufuli alimpa kila mchezaji shilingi 426,000 kwa wale wachezaji wa timu ya walio na umri wa miaka chini ya 17 ili nao wapate motisha katika mashindano yao. Rais Magufuli aliwapokea wachezaji wote hao wa timu la kandanda ya taifa lake nyumbani kwake katika jiji kuu la Dodoma, ambapo aliahidi kila mchezaji kupewa shamba katika jiji hilo, ambapo rais aliwatakia ushindi katika michuano hiyo itakayofanyika hivi karibuni jijini Cairo nchini Misri. Mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, redio ya mashirika ya kijamii CCSCR, huo ndio mwisho wa taarifa zetu za habari kwa sasa, na tuonane wakati mwingine. Alikuwa wako mie Fabian Mwita. Kwa heri.